The Spirit Show.
Naam, kama ndo kwanza unawasha runinga yako unatazama ST Bongo channel namba 161 kwa wanatumia antena, lakini channel namba 401 kwa wanatumia vingamuzi vya dish. Tunapatikana ndani ya Star Times pekee, na hii ndio ST Bongo The Spirit, na kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa. Ombeni Fili ndio jina langu, na utakuwa na mimi kwa muda wa lisaa zima nikujuza mambo mengi sana yanatokea katika ulimwengu wa gospel Tanzania na nje mipaka Tanzania. Tumeanza na mambo mengi sana, tumechambua zile challenge, tumecheka, tumefurahi, lakini pia kuna zile weekly story ambazo tumeweza kuziangaza na kuzichambua. Sasa hivi tuko katika meza ya sifa. Kama unavyojua, huu ni mwaka mpya kabisa, mwaka 2024 ikiwa ndo mpya, mwaka unajikunjua hivi. Mambo ni mengi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo tutaenda kuwa navyo ndani ya kipindi cha The Spirit, na leo katika meza ya sifa tuna baraka kubwa sana kuwa na mgeni, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambaye mwaka 2023 umekuwa mwaka wa baraka sana kwake. Mungu ameweza kumuona kwa namna ya kipekee kabisa. Amekuwa akifanya vizuri sana na tushawahi kuwa naye katika interview, lakini leo tutaenda kupiga naye story. Mwaka 2024 ndio umeanza. Tutaenda kujua plani zake, vitu vingi sana kumhusu yeye pamoja na huduma yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine bwana, nazungumzia Obby Alpha.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwanza na furaha kubwa sana ya wewe kuwepo mara hapa.
Kwanza kabisa ninapenda nimshukuru Mungu kwa mimi kuanzisha mwaka 2024, yaani Jumapili ya kwanza, na mimi ndo nimebarikiwa kuwa mwimbaji wa kwanza kufika hapa The Spirit.
Yes. Yeah.
Kiukweli kabisa ninamshukuru sana Mungu.
Yeah, okay.
Pia ninamshukuru sana Mungu kwa mimi kufanyika baraka maishani mwa mtu mmoja ambaye ananitizama au ananisikiliza, ikiwa amewahi kuniona au hajawahi kuniona. Kwa majina yangu naitwa Obby Alpha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania.
Okay.
Amen.
Obby, mwaka 2023 umekuwa mwaka wa mafanikio kwako, mwaka wa baraka.
Mwaka 2023 naweza nikauzungumzia ni kuwa ni mwaka ambao Mungu alikuwa anataka ajidhihirishe kwenye maisha yangu, ikiwa katika namna ya maisha ya kawaida na kwenye huduma pia, kwa sababu kwenye maisha ya kawaida ndo mwaka ambao niliuanza mimi nikiwa nina deni la pikipiki, nikiwa sijamaliza mkataba na ndo mwaka ambao ulianza mimi nikiwa ninalala chini, yaani ndo nimetoka kupanga kwenye hicho chumba ambacho nilikuwa ninakaa, kwa nilikuwa ninalala chini, sina nguo ambazo naweza nikavaa, labda nikasema ninaenda mahali watu wakasema ah, amependeza. Unaona, ulikuwa ni mwaka ambao nilikuwa umeanza kiugumu sana kwenye huduma yangu na kwenye maisha yangu pia.
Hebu kwa ufupi tu kwa faida ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia hivi sasa, wanatamani kujua kwani ulikuwaje mwaka wako mpaka mambo yakabadilika.
Amen.
Hata kama mimi naifahamu, lakini kuna mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa afahamu.
Ndio.
Hebu tupitishe kidogo yani mwaka wako ulivyokuwa.
Ndio. Kiukweli kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu huu mwaka ndo mwaka 2023 ndo mwaka ambao nilifanikiwa kutoa wimbo ambao ulifanyika baraka kwenye maisha ya watu wengi na ulifanyika baraka pia kwenye maisha yangu kiukubwa, yani sana.
Yes.
Haijawahi kutokea kwenye maisha yangu, na kila mtu naweza nikasema anaweza akathibitisha hilo. Hata wewe my brother unaelewa ni kwa sababu ya hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu alijitokeza kwenye maisha yangu na akafanya kitu ambacho kiukweli hakikuwa kawaida kabisa kwa mtu yoyote yule ambaye anapambana kuanzia chini alafu kikatokea tu kitu ambacho kikampeleka juu haraka, yani bila kufikiria, bila kuwa na maandalio naweza nikasema, au bila kutarajia.
Yes.
Ndo mwaka ambao umenitambulisha mimi naweza nikasema kama mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Na kwenye maisha pia ndo mwaka ambao nimemaliza madeni yangu niliokuwa nadaiwa.
Okay.
Mwaka ambao ndo namiliki TV yangu ya kwanza hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Okay.
Kwa mtu mwingine vinaweza vikawa ni vitu vidogo, lakini kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana kuvifikia. Lakini kiukweli kabisa ninapenda sana nimshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka 2023.
Okay. Mwaka 2023 ulikuwa ni mwaka ambao umepokea mialiko mingi sana kuliko hata tangu umeanza huduma niseme ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Na ndo mwaka ambao nimepanda ndege kwa mara ya kwanza.
Hebu nataka tupitishe kidogo hii mialiko ambayo ilikuwa inafuatana kila Jumapili, kila weekend, kila mahali.
Amen, amen.
Yeah.
Kiukweli kabisa ninamshukuru sana Mungu. Ulikuwa ni mwaka ambao nimetoka nje ya nchi na ndo mwaka ambao nimepata passport yangu ya kwanza kabisa, yani mimi ndo namiliki passport sasa.
Okay.
Hivi kwa una passport kabisa yani?
Na yote ni kwa sababu ya nilikuwa sina passport kabisa.
Okay.
Na hayo yote ni kwa sababu ya huu wimbo wetu wa Bora Kushukuru.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo safari yako ya kwanza nje ya nchi ilikuwa ni okay.
ilikuwa ni mwaka huu hapa Disemba tarehe 10 na Kenya.
Nchi gani ulienda? Okay.
Nilienda Kenya. Yaani kiukweli kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Kenya pia.
Mm.
Kwa hiyo mara yangu ya kwanza napanda ndege ilikuwa ni safari ya kwenda Mwanza.
Mm. Okay.
Naona mtu alinipigia nikiwa nimetoa huu wimbo na ulikuwa na viewers kama 500,000 hivi 600,000.
Mm.
Akaniambia nina mdogo wangu anakaribia kuoa na kwa sababu anapenda sana wimbo wako natamani nimsurprise na wewe kuwepo.
Mm. Epo.
Kwa hiyo akaniuliza itakuwa ni kiasi gani kuja na kurudi.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu mimi nilikuwa sielewi, nikamwambia akate yeye mwenyewe tiketi.
Yeah.
Kwa hiyo akakata tiketi ya flight ya kwenda pamoja na kurudi, na akanitajia kuwa mimi nitakupatia sadaka kiasi fulani.
Mm. Na kurudi. Mm.
Na kiukweli kabisa ilikuwa ni hela ambayo mimi sijawahi kuishika.
Mm.
Yaani hivi kwa pamoja tap, hii ni hela yangu sasa.
Yes.
Kwa hiyo
Yeah.
kabisa pengine haikuwa hela kubwa sana kwa mtu mwingine, ikawa ni hela ya kawaida, lakini kwangu mimi nadhani huo ndo muujiza wa kwanza kabisa Mungu alinionyesha kuwa mwaka huu ninaenda kufanya vitu kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Na kiukweli kuanzia hapo milango mingi sana ikafunguka, nikapata mialiko mingi sana.
Okay.
Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo turnaround kwenye maisha yangu.
Mm, mm, mm.
Amen.
Hebu tuangalie kuhusiana na YouTube kwa sababu sasa hivi social media platform ndo zinatumika sana kuweza kupush
Mm. Ndio, ndio.
miziki mingi, yani seme huduma ya uimbaji nyimbo za Injili, na tumekuwa wakitumia YouTube watu kuweza kuweka nyimbo zao tofauti tofauti, na sasa hivi tunajua YouTube inalipa vizuri tu kwa mtu nyimbo zake zifanye vizuri.
Ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Natamani labda kufahamu kama unaweza kushare kidogo hivi kwenye upande wa YouTube umetengeneza shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa upande wa YouTube sio hela nyingi sana yani ambazo naweza nikasema, kwa sababu pia zinaunganika na hela ambazo za nyimbo zingine, kwa sababu watu walivyoupenda huu wimbo wakawa wanafuatilia na nyimbo zangu za nyuma pia.
Eh, okay.
Kwa hiyo approximately kabisa yani kusema kuwa kilikuwa ni kiasi fulani au ilikuwa ni dola kadhaa, sijapitia, yani sijaangalia rasmi kabisa.
Mm, mm, yeah.
Alafu pia ilitoka audio ikaja video.
Yeah, videos.
Kwa audio pia ilikuwa na viewers wake na video ilikuwa na viewers wake.
Okay.
Kwa hiyo nikitaka nizicombine zote, labda nikitoka hapa ndo umenipa homework sasa.
Mm.
Nikafuatilia kwa
Tupe lafi tu kidogo, yani tusitajie.
roughly hazipungui dola 2,000.
Mm,
Hazipungui dola 2,000. Sio hela nyingi sana, lakini kwangu mimi ni muujiza mkubwa sana.
mm, yes.
Kwa roughly kabisa kwenye video haipungui dola 2,000.
Okay.
Lakini kwenye audio sijajua iko ni kiasi gani, lakini inaweza ikawa dola 2,500 hapo.
Mm.
Sio hela nyingi sana, lakini ninamshukuru sana Mungu.
Katika hizo platform zingine za digital, hiyo YouTube peke yake.
Hapana, hiyo ni YouTube. Hiyo ni YouTube.
Tukija kwa zingine sasa huko.
Ndio. Kwenye hizi hata sijajua kwa kweli. Hizi hata sijazijua, ndio kaka.
Okay. Alright. Anyway, kwa sababu ni mwaka 2023 umekuwa mwaka mzuri sana kwako na pia imefungulia milango mingi sana.
Amen. Amen.
Na this time around bwana, unajua mara nyingi watu wanasema ukimwona mwimbaji amevuma sana, ametoa nyimbo amevuma sana, and then baada ya hapo inakuwa ni ngumu sana kutoa nyimbo nyingine ikavuka ile target ya ile nyimbo ambayo iliweza kupendwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kabisa, ni kweli.
Kwako imekaa vipi? Kwa sababu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, tumeingia mwaka mwingine tena, huu hapa ni mwaka ambao unajipanga, watu watazamaji, washabiki zako wanatamani kusikia kitu gani sasa kinakuja mwaka 2024, kitu gani sasa hivi umejipanga?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kiukweli kabisa nizungumze hii kwa uzuri ni kuwa hii huduma ambayo mimi niko nayo sio huduma yangu.
Mm.
Wimbo huu kwenda pia haikuwa ni kwa sababu ya nguvu zangu, kwa sababu sikuwa na nguvu zozote, sikuwa na namna yoyote ile ya kufanya wimbo upendwe na watu.
Mm. Yes.
Mungu mwenyewe ndo aliamua. Kwa hiyo mimi ambacho ninapendaga sana kukisema kwenye maisha yangu ni kuwa ninatamani kile Mungu ametaka kwenye maisha yangu kikatimie.
Mm.
Unaona? Na ndio maana nimekuwa ni mtu wa kujisacrifice sana pia maisha yangu hata kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu ninaamini nikifanya kitu kikampendeza Mungu, basi yeye ndo ambaye atanibariki mimi.
Mm. Mm.
Siwezi nikajibariki, siwezi nikajisogeza hatua yoyote ile. Mimi napendaga sana kujiita nafsi nyonge.
Mm.
Yaani kuwa nikiwa peke yangu nakuwa siwezi kitu chochote kile, lakini kukiwa na Mungu ninajua yeye atanifikisha sehemu ambapo yeye anataka mimi nifike, na yote itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wake.
Okay. Mm.
Mwisho wa siku nitafika mbinguni na mimi salama.
Mm.
Nikija nikifuata hii miemko yangu ya kawaida kuwa nataka viewers wengi, nataka streamers wengi, ni lazima nitatumia nguvu zangu pia.
Mm. Yes.
Naweza nikatoka nje ya kusudi la Mungu, nje ya kile ambacho yeye ametaka mimi niwe.
Mm.
Pengine hata nikatoka hata nje ya lile agano ambalo pengine mimi alinifanya niwepo hapa duniani. Kwa hiyo kama Mungu atataka huu wimbo ndo uwe wimbo mkubwa kuliko nyimbo zangu zote mpaka siku ambayo yeye ataona kuwa mwanangu sasa umefanya huduma yangu, umemaliza, ishia hapo.
Mm. Mm.
Mimi niko tayari kabisa, kwa sababu hii huduma sio ya kwangu, siwezi nikaitetea injili yani.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo Mungu akitaka wimbo mwingine uwe mkubwa zaidi, wabariki watu wengine pia, niko tayari na nitakuwa excited pia.
Mm.
Lakini Mungu pia akitaka niishie hapa hapa, sitolaumu, kwa sababu hata huu wimbo pia sikuupambania mimi mpaka ufike hapa.
Mm. Yes.
Ndio. Kwa hiyo mimi vyovyote vile ambavyo vitatokea, as long as ni yeye Mungu anataka, basi kiwepo. Lakini kukiwa kuna watu ambao wanazuia mpango wa Mungu usitimie, basi Mungu atashughulika nao yeye mwenyewe.
Mm.
Amen.
Okay. Lakini pia ningependa kusikia, najua umezunguka sehemu nyingi sana, umepokea shuhuda nyingi sana.
Amen. Amen.
Moja, hebu share moja ya shuhuda ambayo umekutana nayo, umesema kweli Mungu ametenda kupitia nyimbo hii.
Kuna siku moja nilikuwa Iringa, nilikuwa nimeenda na SMG, kuna timu inaitwa SMG.
Mm. Mm.
Nikawa nimefika pale muda wangu wa kuhudumu ulikuwa ni kama mkesha hivi.
Okay.
Nimefika pale wakati mimi ninahudumu pale mbele, nimeimba, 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 nimemaliza, nikamshukuru Mungu, nikashuka. Wakati nimeshuka nikakuta kuna my brother anaitwa Mose Edward, alikuwa amemshika mtu hivi, na sister yangu mmoja anaitwa PJ.
Mm. Mm.
Amemshika mtu, afu yule mtu ni kama analia yani.
Okay.
Analia. Na ni mtu ambaye hayuko, yani naweza nikasema hayuko conscious.
Mm.
Sijui niseme hivyo. Mtu akilewa anakuwa unconscious.
Alikuwa amekuja
Ya, alikuwa amelewa sana.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wamemshika pale analia.
Yes.
Alivyoniona akanikimbilia, akanikumbatia kwa nguvu sana.
Mm.
Akanambia, wimbo wako ninaupenda sana, alafu sijajua ni kipi ambacho kimenileta mimi hapa.
Mm.
Nilikuwa zangu huko na kunywa, lakini nikajikuta tu roho inanivuta niingie humu ndani.
Mhm. Yes.
Na mimi kuanzia leo natamani niwe kama wewe.
Mm.
Nimekuona unavyoimba pale, nikawa ninajiuliza kwa nini mimi siwezi kuwa kama yule, wakati mimi napenda nyimbo yake, na unaona kijana amevaa tu vizuri, anamtumikia Mungu, yuko na afya zake.
Mm. Mhm. Mm.
Angalia mimi, alikuwa ananionyesha hapa nyuma ya shingo hivi, maugomvi ugomvi, sijui alimtoboa shingo na nini.
Mm. Yes.
Akasema angalia nina makovu mengi, lakini wewe nikikuangalia ni kijana tu mstaarabu na haukosi kitu chochote. Ukitoka hapa watu wanakupongeza.
Mm.
Unaona kama mimi hapa natamani hata ndo ningekuwa ni wewe, alafu ndo naona mtu kama mimi hapa anakuja anakulilia kama hivi.
Yes. Yeah.
Kwangu mimi haikuwa kitu kidogo.
Mm.
Yaani kwanza tu kumfanya aache kulia haikuwa kazi ndogo.
Yes.
Kwa sababu alikuwa akilia akilia, akinyamaza, akiniangalia tena anaanza kulia upya tena.
Okay,
Kuwa anafanya nini ili niwe kama wewe.
Mm.
Ndugu zangu wengi wameshanihubiria sana ili niokoke, lakini wameshindwa.
Mm.
Mama yangu ameshanihubiria sana ili niokoke, ameshindwa. Na hiyo ilikuwa ni kama saa 8 hivi.
Mm.
Amenipa namba ya mama yake, anasema mpigie mama, mwambie kuanzia leo Baraka amesema ameokoka.
Mm. Mm.
Iringa hiyo. Nikachukua namba ya mama yake pale, nikaona sasa kwa sababu ni usiku siwezi nikaanza kumsumbua mama.
Yes.
Akasema mimi nakaa na mama yangu pale nyumbani. Nikirudi naenda kumwambia kuwa wewe ndio umenifanya mimi niokoke.
Mm.
Kwa hiyo hadi leo hii Baraka ananitumiaga message kwa kakaangu, nimekukumbuka sana.
Mm.
Sio kuwa ni mdogo au yuko wa rika langu, ni rika ambalo amenizidi, ni kama mjomba wangu naweza nikasema.
Yes.
Kwa ukweli ile pale ilikuwa ni shuhuda ambayo ni kubwa sana maishani mwangu, kitu ambacho sikuki-expect.
Mm.
Na mtu alikuwa amelewa, angekuwa mzima ungesema labda kwa sababu unaona wanakuwaga na expectation kuwa yule ni mtu labda anafahamika sana na nini, kwanza na mimi nikamshikia hata mkono na nini, lakini alikuwa ni mtu ambaye amelewa na ameniona amelia toka mimi naimba mpaka nimeshuka bado anaendelea kulia.
Mm. Yes. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kiukweli kabisa ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya maisha ya yule mtu.
Mm. Okay.
Amen.
Natamani kusikia baada ya hii kazi kufanya vizuri, kitu gani nataka sikia mipango yako, plan, labda kuna EP inatoka, labda kuna album ambayo unajipanga nayo hivi sasa, au kuna tamasha lolote ambalo umelitengeneza kwa ajili ya mwaka huu 2024, lakini pia kwa mafans wako ambao wanakufuatilia, watu ambao wanafuatilia huduma yako kwa karibu.
Ndio. Amen. Amen.
Yes.
Mipango yangu ni kuendelea kutoa nyimbo kama nilivyokuwa ninatoa hapo awali, na ninamuomba sana Mungu anipe nguvu ya kutoa nyimbo nyingi zaidi, kwa sababu mimi nina record, yani mimi naweza nikarekodi nyimbo 3 kwa siku moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nina record sana, Ninatamani Mungu akanipe mafunuo ambayo yatagusa maisha ya watu.
Okay. Hivi huwa unafanyaje unapotaka kuachia nyimbo katika zile, kwa sababu naamini una rekodi, una nyimbo nyingi sana ambazo unazo ndani, na ukitaka sasa kuziachia uko ndani ya management, si ndio?
Nisijiimbie. Ndio, ni nyingi sana.
Au uko mwenyewe?
Kuna watu ambao wananisupport.
Okay, ukitaka kuachia huwa unafanya utaratibu gani?
Huwa ninakuwa na prayer session yangu, ninakuwa na nyimbo ambazo mimi nimezitarget kwa Bwana Mungu, mimi nina nyimbo hizi hapa, kwa sababu kuna andiko linasema usiende kwa Mungu ukiwa tayari una sanamu lako.
Okay.
Kwa mimi naenda nikiwa sijui ni wimbo gani. Ninapoenda ninamuomba Mungu kwa Mungu, naomba wimbo ambao wewe utahisi utambariki hata mtu mmoja tu. Wanaweza wasiwe watu 100, ila mmoja tu ambaye wewe umemlenga. Natamani wewe unionyeshe kuwa ni wimbo gani. Basi kuna wimbo tu nitasikia amani ya kuusikia mara nyingi.
Okay.
Kwa hiyo huo ndo ambao nitaenda kuutoa.
Okay.
Kwa hiyo nimerekodi nyimbo nyingi sana na sasa hivi niko kwenye hicho kipindi cha kumuomba Mungu anionyeshe ni wimbo gani. Na hata hivi leo nikitoka hapa pia ninaenda kurekodi. Kwa hiyo pengine wimbo ambao utatoka bado hata sijaurekodi. Kwa hiyo mimi naendelea kurekodi na namuomba Mungu sana anipatie wimbo ambao utabeba shuhuda za maisha ya watu.
Okay. Pia naamini mtu unapitia changamoto tofauti tofauti. Ukiwa nyakati za chini, kuna changamoto ambazo unazipitia wakati unajitafuta kwenda kutoka.
Amen.
Na ukishafika level fulani, of course kuna changamoto zingine mpya kabisa ambazo unazipitia.
Amen. Amen.
Tulishapiga story ukaniambia changamoto ambazo ulikuwa una struggle sana kipindi ambacho unajitafuta, nyimbo zako ziweze kusikika na vitu kama hivyo.
Kabisa. Amen.
This time umeshasikika.
Amen.
Naamini kuna changamoto mpya ambazo umekutana nazo ambazo hujawahi kuzi experience.
Amen.
Natamani sana kusikia kutoka kwako.
Amen. Nadhani changamoto ni nyingi sana, lakini zote mimi kwangu naona ni kama Mungu anazitumia kama fursa. Changamoto kubwa zaidi ni expectations za watu. Unajua watu wanaona kama hivi wimbo umekuwa mkubwa na nini, wakikuona umepanda boda wanashangaa kwa hii, yani wewe
Okay.
sisi tulitegemea unakuwa kwenye gari fulani hivi, unaona?
Yeah.
Yaani wenyewe wanafikiria kuwa wimbo ukisha hit tu mmoja umependwa na watu wengi tayari umeshakuwa bilionea.
Yes, tayari ushakuwa bilionea tayari.
Unaona? Kwa hiyo changamoto kubwa nadhani ni hiyo hapo, kwa expectations za watu, mindset. Ndugu zangu wenyewe sasa hivi sio kwa ubaya, lakini wamekuwa wanaongezeka yani. Kwa mimi ni shangazi yako, namfahamu yule fulani.
Ehe.
Wapo. Jana tu nimepigiwa tena hizo simu.
Ndugu ambao hujawahi kuwasikia yani anakuta
Sikuwa ninawajua. Yaani wale wa karibu nawajua. Sasa anaanza kunielekeza kutoka kwenye yule wa karibu ambaye mimi ninamjua, kuna iko hivi na hivi.
Yeah,
Na ndugu zangu pia wanaamini kuwa sasa hivi nina hela nyingi sana. Kwa hiyo wakipata tu changamoto wanapiga simu.
Kwa simu zimekuwa nyingi sana.
Kwa hiyo nikiwa nina uwezo wa kusaidia ninasaidia, lakini nisipokuwa nina uwezo ninawaambia kuwa sasa hivi siko vizuri, iko hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa zaidi ni expectation, lakini ndio.
Expectations za watu. Ehe, nyingine ningependa kusikia pia ya pili.
Unaijua. Nyingine unaijua kakaangu.
Ehe. Ah, sasa inabidi uoe sasa ndugu yangu.
Kabisa kabisa, hivi karibuni tu. Mimi ninamwomba Mungu sana niwahi kuoa, kwa sababu watu wanaonitafuta nikiangalia kwa macho ya nyama, Mungu aliwaumba vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ninamshukuru.
Lakini kama kijana unapokuwa kwenye huduma na watu wengi sasa hivi wanakufuatilia wanakupenda, changamoto ya kina dada najua haikosekani, ipo, na sijui wewe unaikabiliana nayo vipi?
Ndio. Ndio.
Na najua shuhuda yako pia itamsaidia hata kuna mwingine ambaye labda anakutana na hiyo changamoto, na itamsaidia jinsi ya kudili na hiyo situation anapofika.
Ndio. Ndio. Watu wanakuja tofauti tofauti. Kuna mwingine atakuja anakuja kabisa anakuambia lengo langu mimi ni siku moja tu niwe na wewe, unaona, nifurahi na wewe alafu tuishie hapo.
Yeah.
Mwingine atakuja anakuambia kuwa anakupenda na nini. Yaani kila mtu anakuja na kauli zake. Kwa hiyo kila mtu utamtreat the way yeye alivyokuja. Sijajua ni kwa nini wanakujaga hivyo, lakini Mungu awape amani, na ninamshukuru Mungu kwa sababu wale wote ambao wamenitafuta kwa lengo hilo sio maadui zangu. Ni watu ambao hata nikipost status hivi wanakutafuta kwa hiki kitu umekiandika hapa kimenigusa na nini. Kwa sababu sikutaka niwapoteze Wala sikutaka niwaonyeshe kuwa sasa wewe sio type yangu na nini.
Yeah.
Kitu kikubwa zaidi tu ni kuonyesha kuwa ninajali hisia zake, kwa sababu mwisho wa siku ukimtreat vibaya utakuwa na shuhuda mbaya pia kwenye maisha yake.
Mm. Mm.
Ukitoa wimbo hatobarikiwa, pengine unaweza ukashangaa Mungu ndo alipanga abarikiwe kwenye huo wimbo.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo mimi ninamjibu kila mtu kutokana na vile ambavyo yeye amekuja.
Mm.
Mwingine atakutumia tu video ya ajabu ajabu, utaangalia tu utaona hebu kwanza nikae kimya.
Mm. Mm.
Akiona umekaa kimya, baada ya muda kidogo ataona mbona hajasema kitu, pengine ana delete for all.
Okay.
Unaona? Kwa mwingine atakutumia tu zile message hivi na hivi hivi, uko kwenye mahusiano, unamjibu vizuri, unawasiliana naye vizuri.
Mm.
Mwingine atakupigia simu na nini. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, lakini usikubali kumpoteza mtu kwenye maisha yako.
Mm.
Mtu ambaye unaona kabisa huyu, yani huyu ni mtu ambaye mimi ninatamani niwe naye kwenye hii safari ya kwenda mbinguni kabisa.
Mm. Okay. Kitu kingine pia ningetamani kusikia kutoka kwako ni kuhusiana na, of course, Mungu anapokunyanyua na maadui pia wananyanyuka wengine, umeelewa?
Amen. Kabisa kabisa.
Na najua sasa hivi ushakutana na hiyo challenge kwamba wengine wana au kukubali. Je, ushakutokea katika maisha mtu hujawahi kumkosea, hujawahi kufanya nini, yani akukubali tu, yani kwa nini usikike wewe, kwa nini nyimbo zako zifanye vizuri wewe?
Ninakuelewa hiyo. Ndio, ndio.
So huwa pia maadui au watu ambao wanakuchallenge katika kazi zako huwa wanaibuka pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwako wewe pia ningetamani kusikia kutoka kwako, ushakutana na hiyo situation na unakabiliana nayo vipi?
Kiukweli kabisa situation kama hiyo hapo ilitokea mwaka jana.
Ambapo mtu anakuonyesha chuki ya waziwazi kabisa au?
Haikuwa ya waziwazi, lakini mtu aliyemwambia ndo alikuja kuniambia, kwa sababu ilikuwa ni issue ya huduma, ya kwenda kufanya huduma.
Mhm. Okay.
Ilikuwa ni nje ya nchi. Nadhani hiyo ndo ingekuwa safari yangu ya kwanza kwenda nje ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo kuna mwimbaji fulani alikuwa amealikwa, alafu yeye hakuconfirm kama ataenda.
Mm.
Na walikuwa tayari walikuwa wamempa advance na nini.
Mhm.
Wakawa yani mara ya kwanza alionyesha response nzuri, baadaye wakawa wakiendelea kumtafuta anakuwa yuko mbali, yani hawezi hata akashika hata simu na nini, na hao watu wako nje ya nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaja wakamtafuta mtu wangu wa karibu ambaye ni kama manager naweza nikasema, my brother.
Okay.
Wakamtafuta wakamwambia ilikuwa hivi na hivi na hivi, yani wakamwelekeza situation nzima. Kwa hiyo tunaomba sasa, kwa sababu huyo hapo hatakuja na tunaona uwezekano wake wa kuja haupo, basi tunaomba awepo OBBY Alpha.
Mm. Mm. Mm.
Wakakubaliana, wakaprint kabisa, na si yale ya kwanza walikuwa wameprint, wakatoa pale ile picha yake wakaweka picha yangu, wakaprint tena upya.
Yes.
Nikatumiwa kabisa posters.
Mm.
Sasa mimi ili nianze kukipublish kitu ninatamanigi niwe na uhakika.
Uhakika, confirmation uwe nayo.
Yani nione kabisa wenyewe wamepost, lakini mimi niwe na confirmation ya kwao wenyewe kwa bwana, au ile mean ya mimi kufika na kurudi iwe tayari imeshakamilika, ndo ninaweza nikapost.
Mm. Mm. Yes. Kwa kuna vitu vilikuwa bado viko pending hapo.
Yani kuna vitu wenyewe walikuwa wako radhi kufanya kila kitu.
Mm.
Sasa walipokuwa wame print na ile bana kubwa na hizi nani za mtaani, wakanitumia kwa hiyo iko sawa.
Mm. Yes, posters is.
Nikamwambia haiko sawa. Yani alivyokuwa amedesign tu mara ya kwanza alinitumia iko sawa.
Mm.
Nikamwambia iko sawa. Kwa wakaprint sasa hizo nani nyingi za kubandika pia hata mtaani na nini.
Mhm. Yeah.
Wakati yule jamaa ameanza kupost, mimi nikawa sijapost. Yule mwimbaji akaona kwa hapa ilikuwa ni picha yangu, haiko picha yangu, iko picha ya huyu mtu.
Mm. Mhm. Yes.
Kwa akamtafuta kwa bwana, mimi nitakuja, kwa hiyo achana na huyo mtu, mimi nitakuja, mimi rudisha ile ile nani ya kwanza.
Okay. Mm.
Alikuwa amemwambia kwa namna ya kuwa kuna watu ambao mimi niko nao karibu na nini, walishai kumfanyia sijui nini kitu kibaya na nini.
Mm. Okay.
Yani yule mtu alimtumia voice note sasa huyo bro wangu.
Yes.
Kwa hiyo bro wangu akaniforwardia kwa bwana, naona imeshindikana kuja Obby, ila naomba uje wewe.
Mm. Mm.
Kwa alienda yule bro wangu baada ya mimi kwenda.
Ah.
Na kitu ambacho kilinishangaza ni kuwa hata huyo mwimbaji sasa ambaye alikuwa amesema kuwa yeye ataenda, mimi nisiwekwe, hakuenda.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho sijukisahau kwenye huduma yangu, kwa sababu sikufikiria kama kinaweza kikawepo.
Hey. Mm.
Lakini ni mtu ambaye ninampenda sana na ninazidi kumuombea kila siku.
Mm. Okay.
Sitochoka kusikiliza pia nyimbo zake kabisa.
Okay. Ah, Najua tumeongea mengi sana, najua tumeshare mambo mengi sana, na ninayo furaha pia kuweza kuzungumza naye na naamini watazamaji wa ST Bongo ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia kipindi cha The Spirit wanajifunza mambo mengi sana kupitia wewe.
Amen. Amen.
Na tumeona sasa hivi kwa sababu moja ya nyimbo ambayo imekutambulisha vizuri sana ni hii nyimbo ambayo kiukweli hatutaacha kuizungumza, lazima tujize kuzungumza.
Amen. Amen.
Lakini pia moja ya mafanikio ya nyimbo ukiwa unafanya vizuri, unaona watu wanafanya cover.
Amen, amen, amen.
Zimefanyika cover nyingi sana kuhusiana na nyimbo yako.
Kabisa, kabisa.
Natamani kujua hivi process mtu akitaka kufanya cover huwa wanaku contact kwanza wewe kuhusiana na nataka kufanya cover ya nyimbo yako, labda kuna malipo yoyote anatakiwa kufanya, au mtu yoyote anajisikia tu kufanya cover anaweza akafanya na kupost.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mimi cover nyingi mimi mwenyewe nimekuwa excited tu kuziona tu tap, hajanitafuta mtu wala mimi sijali hilo kuwa sijui lazima ukitaka kufanya cover unitafute mimi na nini.
Okay. Okay.
Mtu yote tu ukaona wimbo umekubariki na unatamani pia na wewe pia ukafanyike daraja la huo wimbo kuwabariki watu wengine.
Membariki.
As long as hii huduma sio ya kwangu, basi wewe fanya kitu, mimi tayari nimeshakitoa na kiko public. Kwa hiyo ukifanya, pengine wewe ndio utakuwa daraja la mtu mwingine kujua wimbo wangu, unaona?
Nikujua nyimbo, yes.
Kwa sababu pia utasambaza, utatamani pia watu wabarikiwe kama wewe ambavyo umebarikiwa. Kwa hiyo hakuna cost yoyote ya mtu kufanya wimbo wangu wowote cover, wala sijatamani hata huyu mtu labda anitafute na nini.
Yeah.
Ukijisikia tu wewe fanya post, fanya post. Hata ukitaka ufanye mara 100, hata ukitaka ufanye nyimbo zote. Mimi hata usiponiandika kuwa original song by Obby Alpha, mimi kwangu ni sawa kabisa.
Yeah.
Wewe fanya, wabariki watu ambao unahisi watabarikiwa kutokana na huduma yao.
Vipi kuhusiana na collab hivi sasa? Najua simu nyingi sana zitakuwa zimepigwa kuhusiana na bwana, nataka nikushirikishe kwenye nyimbo yangu.
Hizo ni nyingi kweli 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 kweli. Na panahitaji hekima nzuri ya kuongea na hao watu, kwa sababu mtu mwingine unakuwa unaona kabisa kuwa tunahitaji tupige step zaidi, kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi kuna watu naogopa kuwatafuta kwa sababu najua huyu sitaweza pengine ku afford the quality ya video ambayo anataka to shoot, kwa sababu mwisho wa siku hata kwa mfano mimi hapa nimemtafuta mwimbaji mkubwa wa Tanzania, ninatamani nifanye naye collaboration.
Yeah.
Nitakiwa niangalie kabisa huyu mtu nikimshutisha video mbaya itamharibia pia yeye CV na kuondoa uaminifu pia kwa watu wake.
Okay.
Kwa hiyo collaborations zimekuwa ni nyingi ambazo ninaombwa, lakini ninamshukuru Mungu nimefanya baadhi ya nyimbo kwa mtu yoyote tu yule ambaye ananitafuta na nikasikia amani kufanya naye, mimi niko radhi kufanya naye kabisa.
Okay. Bwana huyu anaitwa Obby Alpha, mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za injili nchini Tanzania ambaye kiukweli amefanyika baraka kubwa sana kwa watu wengi sana. Mimi mwenyewe pia amefanyika baraka kubwa sana. Najua wengi unamfahamu, wengi unamsikia na bado yuko kwenye huduma. Mwaka 2023 ulikuwa mwaka mzuri sana kwake kwenye huduma yake uimbaji wa nyimbo za injili, lakini mwaka 2024 ndio huu umeanza. Ameweza kushare plani zake, maono yake, lakini pia sisi tupo kwa ajili ya kumsupport, tupo kwa ajili ya kutia nguvu katika kile kitu ambacho anakiamini. The Spirit tupo pamoja naye, tushafanya naye interview mara ya kwanza, hii ni mara yake ya pili kufanya naye interview mahali hapa, na hatutachoka, tutafanya naye interview tena na tena. Lakini pia najua kuna vitu vingi sana ambavyo anaenda kuviandaa, kuna video mpya zinakuja, kuna matamasha yanakuja, mengine tutaacha kuwa kama surprise, lakini kaa endelea kuhakikisha unafuatilia ST Bongo The Spirit, na kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili saa 4 kamili. Utaweza kufuata mambo yote ambayo yanatokea katika ulimwengu wa gospel. Mimi naitwa Ombeni na hii ni Meza ya Sifa. Sina mengi sana kuzungumza, najua umefahamu mengi sana. Labda tu katika kumalizia, nataka nimpe nafasi moja, dakika chache tu Obby aweze kuzungumza na mashabiki zake, watu ambao wanamfuatilia kwa ukaribu kabisa.
Amen.
Labda kuna kitu gani, kunaweza kama mimi nimesahau baadhi ya vitu, lakini kuna kitu ambacho natamani kushare nao watu ambao wanakufuatilia hivi sasa.
Amen. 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 Kiukweli kabisa ninapenda niwashukuru sana The Spirit kipindi kizima kwa hii support kubwa ya mimi kunikutanisha na mtu pengine ambaye alikuwa hajawahi kuniona.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana uongozi mzima pia wa hii media.
Amen.
Na ninachozidi kuwaomba watu tu ni kuwa wazidi kunisupport kwa sababu kijana wao ndo kwanza ninaanza. Ndo mwaka 2023 nadhani ndo ulikuwa mwaka wa kwanza mimi kufanya music.
Kama naweza nikasema kama lifetime, kitu ambacho ninakifanya kwa muda mrefu zaidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana, ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama jina hili, kwa jina hili moja tu la OBBY ALPHA, na YouTube pale. Ninawashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mkinionyesha toka nilipoanza mpaka hii leo, na Mungu awabariki sana sana.
Amen. Asante sana OBBY ALPHA.
Amen. Amen, amen.
Karibu tena na tena na tena. Hichi ndio kipindi chako, nijisikie uko nyumbani.
Amen. Amen.
Next time na kitu chako bwana, washabiki wako na kutazama, karibu sana.
Amen, amen. Nashukuru sana.
Naam, hii ndio meza ya sifa. Tena katika segment yetu nyingine sasa. Tumsikie mtumishi wa Mungu, tupate kile chakula cha kiroho. Tusikie mtumishi wa Mungu neno gani ambalo ameweza kutuandalia siku ya leo.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.